Mpenzi mtazamaji wa NEC TV, tuko katika wilaya ya halmashauri ya wilaya ya Meru ambapo kata ya Nkoanekoli ni miongoni mwa kata sita ndani ya Tanzania bara ambazo zashiriki katika uchaguzi mdogo wa udiwani siku ya tarehe 2 Desemba 2018. Kuelekea uchaguzi huo, Grace Mbilinyi ni msimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, ambapo anafungua mafunzo rasmi kwa makarani waongozaji ambao watatumika au watashiriki katika uchaguzi huo siku ya tarehe 2 Desemba 2018. Anawataka makarani waongozaji kuachana na mazoea na kufata miongozo yote itatolewa juu ya usimamizi wa uchaguzi huo ili kuhakikisha kwamba makundi yote ya kijamii yanapata fursa sawa katika uchaguzi huo. Karibu tushuhudie ufunguzi.
Kwa majina naitwa Grace Mbilinyi, mimi ni aro jimbo, kwa maana msimamizi wa uchaguzi msaidizi ngazi ya jimbo, lakini pia hapa mimi ni kaimu msimamizi wa uchaguzi jimbo la Arumeru Mashariki kwenye uchaguzi mdogo wa kata ya Nkoanekoli. Hongereni kwa kuteuliwa kuwa makarani waongozaji wa wapiga kura. Mfahamu kabisa walikuwepo watu wengi sana ambao walikuwa wameomba nafasi hii, si ndio jamani? Ambao walikuwa wana sifa kwa mujibu wa tangazo tuliokuwa tumelitangaza. Lakini nyinyi wachache kwa kupitia maelezo yenu na sifa zenu mkaamua kuteuliwa kuwa makarani waongozaji katika uchaguzi wetu mdogo wa kata ya Nkoanekoli utakaofanyika tarehe ngapi? Tarehe 2 Desemba, lazima umalizie tarehe 2 Desemba. Kwa hiyo kama tunavyofahamu, Tume ya Uchaguzi imekuwa ikiboresha kila siku utendaji wake wa kazi, si ndio? Ili kufanya uchaguzi uendelee kuwa mzuri na kupunguza malalamiko. Sawa? Na kwa nini mnachaguliwa nyinyi kama makarani waongozaji? Lengo letu ni kuwaondolea usumbufu wale wa nini? Wapiga kura. Sasa wewe utakuwa kazi yako ni kuwaonyesha mpiga kura unatakiwa kupiga kura wapi na wapi na wapi, si ndio? Ili sasa kuondoa usumbufu na kutoa vipaumbele kwa wale watu ambao wenye mahitaji maalum. Sawa? Kwa hiyo mtapewa mafunzo yenu hapa na wawezeshaji waliopo hapa. Naomba msikilize kwa makini sana na mzingatie sheria, kanuni na taratibu na maelekezo yote mtakayofanyaje, mtakayopewa. Kwa sababu ukienda kinyume cha pale, ina maana unaweza kusababisha kuharibu uchaguzi. Mmenielewa? Wengi wenu hapa ni wazoefu, nimeshaona hii sio mara ya kwanza, mmeshakuwa makarani huko, mmeshasimamia uchaguzi maeneo mbalimbali, lakini cha msingi ni kuzingatia yale maelekezo ambayo mtafanyaje, mtakuwa mmepewa hapa na wawezeshaji. Kwa sababu wewe kama karani mwongozaji unapokuwa kule nje ukifanya kazi yako vizuri, unawarahisishia hata wale watendakazi waliokuwepo wapi kule ndani kutekeleza majukumu yao vizuri. Kwa hiyo mimi niwaombe jamani, msikilize kwa makini na yale mtakayokuwa mmeelekezwa sasa myafanyie kazi ili uchaguzi wetu uishi kwa amani, umalizike kwa amani na utulivu. Mmenielewa wapendwa wangu? Kwa hiyo sitarajii sasa mtafanya kitu chochote ambacho kitakuwa kinyume na yale maelekezo mtakayokuwa mmepewa hivi leo. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba mafunzo haya ya makarani waongozaji leo tarehe 28 mwezi wa 11 2018 nimeyafungua rasmi.
Kutoka hapa katika halmashauri ya wilaya ya Meru utakuwa nami Daniel Milandu Kasokola, nikusii ubaki nasi.